Simba alipigwa 5 na leo tena Polisi Tanzania kapigwa 5.
Ndio.
Timu nyingi tu zimepigwa 5-5. Jina lako ni nani, shabiki wa Yanga?
Mimi naitwa Benedict, ni mtu mzaliwa wa Bukoba, ninaishi Denmark. Ndio.
Oh, ni mzaliwa wa Bukoba lakini unaishi Denmark.
Naishi Denmark, ndio.
Na wewe ni Muhaya unaishi Denmark.
Mimi ni Muhaya, ndio. Na jina langu la katikati ni Rueyemamu.
Ai, sio mchezo.
Ndio. Ndio.
Kwa ujumla Yanga unaiona wapi kuelekea mchezo wa Jumamosi, lakini uongee Kidenmark?
Ndio. Kære nchi, jeg takker jer så meget for jeres opbakning. Jeg er Yangas fan, siden jeg var 7 år gammel. Jeg er så glad for, at Yanga gør det så godt, de kan. De scorer mange mål. De har banket Simba 5-1. De har banket i dag Police Tanzania 5-0. Og jeg håber på, at vi fortsætter med at banke folk 5-0. Og jeg håber på, at på lørdag vi banker Belouizdad med 2 eller 3 eller 4 eller 5. Mange tak.
Hapo muongea mchezo wote leo 5 Simba alipigwa 5 na mechi ya Jumamosi ya CR Belouizdad itakavyokuwa. Joseph Guede, mchezaji mpya kwenye kikosi cha Yanga, wananchi mlikuwa mnasubiri ukame wake uondoke. Mungu ni mwema, mvua imenyesha magoli leo. Anafunga goli 2, anacheza kwenye kiwango kizuri kabisa. Wananchi wanatoka na furaha sana. Nataka unielezee jinsi Joseph Guede ulivyomwona leo kwa uzuri na ubora wake Kidenmark tena.
Ndio. Jeg starter med at sige, at Joseph Guede, han var også god, da han var i Bukoba Kaitaba. Han spillede en rigtig god kamp, men han scorede ikke. Og Simbas fansene, de sagde, at han var en dårlig spiller, men han er en rigtig god spiller. Og i dag spiller han en rigtig god kamp. Han er meget god til at bruge sit hoved. Han havde 2 mål med hovedet, og jeg håber på, at han gør det igen på lørdag.
Shukrani sana. Sasa tuje kwenye lugha ya Nyerere sasa.
Ndio. Kihaya au Kiswahili? Oh.
Tuanze na Kiswahili afu tutaenda kufungia Kihaya pale. Mechi imekamilika. Yanga wao hawajaomba kupumzika kama ambavyo majirani zenu klabu ya Simba waliomba kupumzika ili wafanye logistics za kusafiri na mambo yanafanana na hayo. Wapo walioamini Simba alitakiwa kucheza mechi na Mtibwa ili awe sawa sawa kuelekea mechi ya Ijumaa, lakini wapo wanaamini Simba akafanya sahihi pia kuto kucheza ili logistics za usafiri zisimsumbue. Kwako wewe ni mtazamo gani unao? Simba alitakiwa kucheza ndo aende au unafikiri kuondoka bila kucheza ni sahihi sana?
Mimi naona Simba wamefanya makosa makubwa sana. Wanaweza wakashinda, lakini mechi hizi ambazo wangecheza warau, hata ile ya juzi ile ilikuwa ni mazoezi. Ni mazoezi ya kujiandaa kuwaweka wachezaji katika fomu ya kucheza mechi inayofuatia. Yanga walicheza ile mechi waliowapiga jamaa KMC 3.
Si tatu.
Kwa hiyo yale yalikuwa mazoezi. Na leo ilikuwa ni kama mazoezi kupasha misuli. Guede sasa hivi ameondoa zile laana zile. Sasa hivi uliona anajisafisha. Kwa hiyo jamaa laana.
Pale alikuwa anaondoa laana hapa.
Alikuwa anafuta. Alikuwa anafuta staki tena. Sasa hivi yuko tayari, alishapiga mabao. Kwa hiyo ina maana atakapoingia Jumamosi kama atacheza, mimi naomba pia acheze hata kama ni kipindi kimoja, lakini acheze. Ataweza kuonyesha jinsi alivyo mzuri. Na yule ni mchezaji ambaye ni mzuri sana kwa mambo ya kureceive. Mashabiki wa Simba, nilikuwa nasikia msemaji wao anasema huyu sijui mtu amemokota wapi, lakini yule jamaa anajua kutunza mpira, akiupata utoi. Kwa hiyo mpira kuwa namba 9 sio lazima ufunge kila mechi. Hata Haaland kule City afungi mechi zote, lakini anacheza vizuri. Ndio. Lakini sasa huyu jamaa sasa naona amefungua, amepata funguo zile za sijui kazima kwa Azizi sijui, lakini amepata funguo la kufunga magoli. Kwa hiyo sasa hizi namuombea kwamba hata mechi inayofuatia hiyo ya Waarabu awapige. Ndio hao madunduka waweze kuona jinsi Yanga ilivyo nzuri.
Sasa ila Kihaya, nataka uzungumze Kihaya alafu tutamaliza mazungumzo yetu kabisa. Unaiona Yanga ikifanya makubwa tofauti ama zaidi ya mwaka jana msimu uliopita? Kihaya.
Ndio. Kwa kweli kugamba mazima, Yanga timu mpango muno. Mbazanage alafu ninshubira kwamba mbaja ukora no ruwanja Jangwani. Mbaja kuombeko ruwanja orurungi. GMC wenene yagambire kwamba Yanga neja kuombeko ruwanja Yanga complex era GMC complex tinkumanya ko baikuja urueta chonkani nshubira kwamba mbaja ukora ruwanja. Mama Samia yatuwaire eshubiro kwamba mbatwara omuto Musimbazi mbagutwara ndio kusudi Yanga ekoraka wanja kabo. Twino buongozi burungi muno. Engineer Hersi mushaija murungi, mushaija kioma, mushaija makaka. Kwa kweli ni nshubira kwamba Yanga mbaja ukore bintu bipango muno.
Bwana jamaa amezungumza lugha tatu, Kidenmark, Kiswahili na amemaliza na Kihaya. Kiingereza kimo?
Kimo kile cha Kihaya kile.
Kiingereza Kihaya kitamu, kitamu kabisa. Ni mchezaji gani ambaye unamwona Simba ni bora, unampenda ukimtizama na vile, lakini hapo unaongea Kiingereza hicho cha Kihaya?
Ndio. Yeah. As I speak, I'm speaking Kihaya like watu wa Bukoba kule. I think Inonga is a good player. Inonga is a very, very good player.
I like him, but sometimes it's very good for Yanga because we used to pass through. But I like him. I like Inonga. Yeah, he's one of the best players at Simba.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.